Niseme hivi, tunataka tuiambie nchi na dunia kwa ujumla kwamba sisi Tanzania ni wamoja na rais wetu tunampenda, hakuna namna nyingine. Kwa sababu mtu akikuolea mama yako unaweza kumwambia kweli kwamba mme wa mama yangu shikamoo? Hakuna, labda kama hujalelewa vizuri. Unamuita baba, baba, si ndio? Mimi tangu nchi hii marais wote kuanzia baba wa taifa, mimi nipo na ni mhubiri wa Injili. Mzee Mwinyi ameingia, mimi nipo na mhubiri wa Injili. Sijawahi kupigwa kamba. Kama sijawahi kupigwa kamba, iweje wewe upigwe kamba, mchungaji wa Injili? Kwa nini usikubali tu kutii? Na Biblia iko wazi kwamba tiini wenye mamlaka. Kwani kuna tatizo gani? Tiini. Kwa nini tusitii wenye mamlaka? Kwa nini tusiheshimu? Yaani watu hawaelewi, wanajirusha tu ufahamu. Wakati anaomba kibali cha usajili wa kusajili kanisa lake, ananyenyekea sana. Akishapewa cheti anaanza ununda. Sasa najiuliza, kutii kuna gharama gani? Kama hivi tunaabudu, tunaita viongozi wetu wanakuja kwa heshima, wanaacha shughuli zao zote. Alafu ndani ya muda mfupi watu hao wamekusanyika, wanaweza kutukana. Mimi siogopi mtu, niko lazi kufa. Si ungekufa kabla ya kuomba usajili ukatuondolea matatizo. Ukapumzika tu vizuri tukakuaga. Kwani mtu akijinywesha sumu, si tunasikitika tu kwamba aidha amekosa chakula au nini? Lakini kuliko umeomba usajili kwa kunyenyekea, serikali imekupa usajili na kadhalika na kadhalika, umepewa tu, umeanza nongwa. Oh, kiongozi bwana huyu, oh, huyu huyu. Wewe tu unatushambulia viongozi wetu, unaondolea heshima yao. Haiwezekani. Watu wakishainuliwa na Mungu, Biblia inasema hivyo, tii. Musa, nikupe kisa kimoja tu, niwaite wazee wetu hapa. Moses. Musa ni mtumishi wa Mungu wa kwanza aliyeandika vitabu vitano. Wakati anataka kuwatoa wana wa Israeli waondoke utumwani kwenda Misri, Mungu alimwambia niondolee hawa watu waende Kanani, wanateswa sana. Lakini hakuthubutu kuwaondoa. Ilibidi Mungu amwelekeze kwamba umeitwa na mimi, nenda kwa Farao akuandikie document za kuwaondoa. Bila document huwezi kuwaondoa. Heshima ya askofu yeyote, heshima ya mhubiri yeyote duniani inatokana na serikali yetu. Mungu anawatumia sana viongozi wa serikali yetu. Tusijidanganye kwamba hawa viongozi hawana dini. Kule tu kuwa kiongozi wa serikali na kuaminiwa na serikali, wewe ni mtumishi wa Mungu tosha. Tosha. Askari yeyote ni mtumishi wa Mungu tosha. Mimi wakati tunafungua kituo cha polisi jirani hapa, waliniletea barua wakasema tunataka kujenga kituo cha polisi Kimara. Watu hawaelewi uthamani wa kituo cha polisi. Kakohoa ngo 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 ngo. Alafu watu wakachukua 500,000. Hebu piga hesabu, mtu ana bunduki, ni kibaka, ni jambazi, anapiga risasi kwa sababu ya 500,000. Je, ukiwa na milioni 10 si atapigwa magurumeti? Ndugu zangu, kituo cha polisi kimejengwa pale. Waliponiletea barua, niliomba kwenye halmashauri tuchukue fedha tupeleke, tukaweka magrili yote ya kituo kile pale. Na siku kinazinduliwa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Masauni alinipa cheti cha pongezi, na nilipewa nafasi ya kufanya sala kifunguriwe. Mimi nimekuwa nikipewa nafasi ya kufanya sala mbele ya rais. Sio kwamba mimi ni bora sana, naipenda nchi yangu. Ndugu zangu wapendwa, ukimwona mwenzako ameinuliwa juu, amepandishwa na rais au na serikali, muombee, usiseme na huyo. Wewe ulimuumba. Mungu mwenyewe hajamuua, wewe unamchukia ni nani? Kwa nini rais amchukie wakati Mungu mwenyewe aliyemuumba hajamchukia? Kwa nini asimteue mtu yeyote anayemtaka? Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Mwenyezi Mungu ni nini? Mbona mnatembea mnaongea? Tafadhali sana. Kuna kitu tulikiweka pale kando kwa ajili ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, anaweza kufika muda wote, lakini naona kama kimejaa. Akifika nitampa kiti changu.
Kama watu watakuwa wamegoma kupisha kiti, mimi nitampa kiti changu. Maana hivi viti vya mbele navyo vina matatizo yake. Nikisema nimuondoe mtu atanichukia. Ulinikaribisha kwa sababu ya nini? Sasa afadhali mimi niondoke kwenye kiti changu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mgeni rasmi wafurahie tukio hili. Ndugu zangu, wakimaliza shughuli hii wakiondoka, nitakaa mbele kuliko ng'ang'ane mpaka mgeni rasmi aseme watu hawana utaratibu nini? Mkuu wa mkoa sasa atakaa wapi? Tumeshakiandaa na atakaa. Jamani wapendwa, nimuombe sasa Baba Mchungaji Sostenes, Baba Mchungaji Sekelwa, Baba Askofu Sekelwa, Baba Askofu Sostenes, Baba Askofu mdogo wangu, napenda sana mdogo wangu kuliko jina, mje hapa mbele. Mkae hapa alafu nitoe ufafanuzi mbele ya mgeni rasmi. Mgeni rasmi huyu ni mtu mkubwa sana, ila watu hawajui. Ukifuatilia sana utagundua, utajua kumbe ni jiwe lisilotikiswa. Ili ni jiwe, ni jabali. Tunawaombeni haya. Tunataka mgeni rasmi asikie mkizungumzia uzuri wa nchi yetu, faida ya taifa letu, lakini faida ya maombi kwa ujumla wake.
Sifiwe. Kama una amani nipungie mkono mahali ulipo, hata kama una ya kujikaza tu. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumwambia Mungu asante kwa kutupa kibali kwa pamoja mahali hapa. Majina yangu ni kama nilivyotambulishwa, ni Askofu Jackson Sostenes Jackson, ni askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam ambayo tunakava mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, lakini pia ni katibu wa kamati ya amani katika mkoa wa Dar es Salaam, kamati ambayo tuko pamoja na Askofu Bendera, askofu mkuu wa makanisa haya ya Ufunuo. Aidha, nitambue uwepo wa Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa wazazi Tanzania, lakini pia rafiki yangu kwa wilaya ya Ubungo Hashim. Sio tu suti, Hashim ni mhubiri mzuri sana, alikuja akahubiri vizuri sana kwenye kanisa letu mahali fulani, kwa sijasahau mafundisho yake. Nimepewa nafasi, lakini nitambue uwepo wa kila mmoja wetu, wakiwepo maaskofu mbalimbali, wakuu mbalimbali, kila mmoja kwa nafasi yake. Na kabla sijazungumza kuhusu neno, nitangulie kutoa pongezi kwa jambo hili ambalo limekutanisha mahali hapa, likiwa na lengo kubwa kuombea wenye mamlaka, kuombea rais wetu na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo msingi nitakaozungumza kwa dakika chache ambazo nimepewa ni nafasi ya kanisa katika kuombea serikali au wakuu katika nchi. Na neno ambalo nitaliangalia ni neno ambalo limezoeleka sana, Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na aya ile ya 14. Nyakati wa Pili sura ya 7 aya ya 14. Maneno ya Mungu yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Ni neno la ahadi ambalo Mungu anazungumza na taifa la Israeli. Kitabu cha Nyakati ni kitabu kilichohusu nyakati mbalimbali za taifa la Israeli. Nyakati za furaha, nyakati za huzuni, nyakati za tabu, nyakati za shida. Na kwa maudhui ya mstari huu inaashiria wazi nchi au wana wa Israeli walikuwa wanapita katika msukosuko fulani, na Mungu akapeleka neno la ahadi kwao kwamba ikiwa watu wangu, watu walioitwa kwa jina langu, akatoa conditions kadhaa, lakini mwisho akahitimisha kusema ahadi ya kuiponya nchi yao. Tuko mahali hapa kwa ajili siyo ya jambo jingine, uponyaji wa taifa la Tanzania katika kila kinachougua, neema ya Mungu iweze kugusa na kuweza kuponya. Lakini kuna neno la msingi ambalo Mungu analizungumza katika utangulizi.
Anaposema ikiwa watu wangu, nikajiuliza swali, kwa nini aseme ikiwa watu wangu na watu wote wameumbwa na Mungu? Je, wengine sio wa Mungu? Kumbe unaweza ukaumbwa na Mungu lakini ukachagua aidha Mungu awe Mungu wako au asiwe Mungu wako. Ndio maana maandiko akasema mahali pengine, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka kwa neno hili, ustawi wa taifa lolote hautegemei tu mipango mizuri, hautegemei tu siasa safi, hautegemei tu viongozi mahiri, unategemea watu wenye kulicha jina la Mungu na kuliitia jina la Mungu kwa ajili ya kuleta afya na uponyaji katika taifa hilo. Kwa sababu hiyo, Kanisa la Ufunuo, kinachofanyika mahali hapa ni jambo sahihi na kwa wakati sahihi. Tunamhitaji Mungu kuliko jambo lolote. Maandiko yanasema katika Injili ya Yohana sura 15 ya kwamba ninyi pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Sisi pasipo Mungu hatuwezi neno lolote. Nikisema hivyo namaanisha nini? Nataka kusema nini?
Za uso wako tena Bwana jioni hii ya leo. Tunakushukuru sana kwa sababu ni Mungu uliye mwaminifu na wa kweli, na ahadi zako ni za milele. Asante Bwana kwa sababu umetuleta katika nyumba yako, tuwe na nafasi ya kumwombea Mheshimiwa Rais wetu katika nchi hii. Baba, kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu, bila kujali lugha zetu, tumekutana kama Watanzania chini ya bendera ya Tanzania, chini ya kiongozi wetu mkuu Mama Samia, kuomba na kuliombea taifa hili na kuliweka katika mikono yako, na tukimwombea yeye kipekee ya kwamba Mungu utambarikia, utamsaidia, utampa maisha marefu, utamlinda na mabaya yote, lakini zaidi utampa hekima na busara na maarifa namna ya kuongoza taifa hili kubwa la Watanzania, ili kusudi maamuzi yote yanayowekwa mbele yake ayaamue katika njia ya haki na njia ya busara, ili Watanzania wote wanaoishi katika miji na katika vijiji pia waweze kufaidika na uongozi wake. Tunajua kama rais wa nchi anao maadui wengi, lakini tunasimama kinyume na maadui zake wote katika mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba e Bwana utampigania, utamtetea na utamsaidia naibu waziri mkuu na baraza lote la mawaziri. Tunaombea pia bunge letu la nchi hii, tunaombea mahakama zetu, tunaombea wakuu wa mikoa, tunaombea wakuu wa wilaya zote, tunaombea wote walio na mamlaka katika nchi hii, wakimsaidia Mheshimiwa Rais, uwape busara na hekima, wajue namna ya kuongoza katika njia ya haki, wajue namna ya kuongoza watu wote bila ubaguzi, Na kipekee sana tunakiombea Chama cha Mapinduzi, tukimwombea mwenyewe katika maombi haya na mkuu wa wilaya yetu hapa. Wabarikie Bwana, saidia chama hicho ili kiongoze nchi hii katika njia ya haki, bila ubaguzi, bila upendeleo, na tusonge mbele katika kustawi kiuchumi, kibiashara, na watu wafurahie nchi yao ya Tanzania. Baba, asante kwa sababu ulitupa nchi ya Tanzania, na tuone mwanga na furaha katika maisha yetu kama Watanzania.
Tunazidi kusogea katika madhabahu yako wewe Mungu uliye mtakatifu, tukizidi kusogeza mioyo yetu kwako, tukikuelekea wewe uliye kimbilio kisika, bali Mungu utadumu milele. Tunakukimbilia wewe uliye mwamba wetu Jehova, tukizidi kumkabidhi kwako rais wetu, mpe afya njema, mpiganie Bwana, ukimpa hekima zaidi ya hekima ya Suleimani anapoongoza watu wako wa taifa hili Bwana, katika kuingia na kutoka kwao, na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wabunge na wote wenye dhamana mbalimbali. Tunamleta kwako mwenyekiti wa wilaya na wilaya wengine wote walio wakuu. Tunasihi Bwana kwa neema yako wewe Mungu utoshe, ukiweka hofu yako ndani yao. Lakini Mungu, tunaiombea Tanzania yetu ipate kuwa nchi ya amani, ukiimarisha umoja wa kitaifa katikati yetu Jehova, ukiweka roho ya kizalendo katikati yetu, ukiweka roho ya uwajibikaji, tukikemea rushwa na kila aina ya vitendo visivyompa wewe Mungu utukufu. Tunaomba Bwana amani yako itawale, tuepushie na majanga, tuepushie El Nino, tuepushie maradhi, tuepushie kila aina ya tabu. Damu yako Yesu Kristo inene mema katika kila aina ya uharibifu. Asante kupokea kutoka kwako. Amen.
Amen. Amen. Bishop Zwala, njoo uombe kwa ajili ya East Africa na utumie lugha ya Kiingereza, lakini kwa ajili ya wanawake wote kuombe Bishop Yaski, njoo wewe utamalizia pia. Tufanye sala, tubajeti gender.
God, in the name of Jesus Christ, we come before you with awe in our hearts. We are so thankful because today, Lord, you decreed and you declared, even before the foundation of this earth, that today, the 25th of October, 2013, this gathering is going to be happening here in Dar es Salaam. You saw it, Lord, many years ago before the foundation of creation. Father, we humble ourselves coming before you as your people, because you said in your word, if my people that are called by my name, they shall humble themselves and pray, I will hear from heaven. And now, Father, we are all here. We pray for all these countries of East Africa by their names. We pray for Tanzania, we pray for Kenya, we pray for Uganda, Rwanda, and Burundi. Father, all these countries that are surrounding our countries, East Africa, Father, we lift them unto your hands. Protect their country. Protect their leaders. Father, you have commanded us to pray. You have commanded us to pray for leaders. Father, unite us. We are your people, called by your name. And we have gathered here, Lord, to pray for East Africa.
Kati ukiomba sasa kwa mara ya mwisho, usisahau kumwombea na mgeni wetu rasmi na mkuu wetu wa wilaya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hotuba yake na maneno, lakini tumeambiwa kuna kimbunga Kinaweza kuwafanya Watanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla wake kupata heka heka ya mafuriko hayo. Usisahau kuvunja kwa umoja wetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Baba kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya uwepo wa watumishi wako walio mahali hapa, mgeni wetu rasmi, watumishi, maaskofu wetu na wageni wetu wote. Baba, tunasema asante kwa kutupatia nafasi hii. Wapo wengi walitamani kuwepo mahali hapa siku ya leo, lakini hawakupata kibali. Umetupatia kibali Baba, ili tuweze kuombea nchi yetu na rais wetu na viongozi wote wanaotumika pamoja nao. Baba, tunasema asante kwa ajili ya uweza wako. Tunakushukuru Baba kwa kutupatia rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Baba, endelea kumlinda pale alipo, endelea kumtetea na wala wanaotumika pamoja nao, ukampe hekima na busara na kuongoza vyema, ukampe neema na ulinzi. Baba, endelea kuonekana ukilinda kanisa lako lote Tanzania. Bariki viongozi wetu, bariki kila mmoja anayelitia jina lako, ukamlinde na baba yetu Paul Bendera, ukalinde na kila mmoja anayelitia jina lako. Baba, endelea kututetea katika taifa letu la Tanzania. Yale yote yalionekana vimbunga na majanga, tunaamini kwako Baba yanawezekana kuyavunja, maana umesema akisimama mmoja kwa ajili ya taifa lake na kuungama dhambi zake na kuliombea taifa lake, nawe utagairi yote mabaya. Nasi Baba tunaamini uko pamoja nasi ili kututetea. Baba, endelea kuonekana juu ya kila mmoja. Tuponye Jehova, tulinde Mungu wetu, tetee taifa letu, tetea rais wetu na kila mmoja aliyo mahali hapa. Viongozi wetu wameacha kazi zao, wameacha familia zao, wamekuwa pamoja nasi kwa upendo. Baba, ukawabariki, bariki mgeni wetu rasmi. Tazama yote aliyotamka mahali hapa Bwana, ukampe nguvu ya kuendelea kuyatenda, ukamwezesha hata kwenye kazi yake na kwenye familia yake. Endelea kumpa afya njema na umri mrefu. Endelea kutetea na maaskofu wetu wote wageni waliofika mahali hapa, ukaendelea kuwatunza na kuwabariki. Wema wako ukaendelee kuonekana na utukufu wa jina lako ukaendelee kudhihirika kwa kila mmoja mmoja aliyo mahali hapa. Tunaomba na kuamini yote yamekwisha kutendeka. Amen.